Iliyo na ufafu. Tusonge mbele katika tanzia ni kwamba operesheni ya kuwafurusha wahalifu na wezi wa mifugo imeimarishwa huko Samburu na Baringo baada ya machifu kuuawa. Imesemekana kwamba visa hivyo ambavyo ni vya hivi majuzi vimeweka wazi hatari na hata hamaki dhidi ya maafisa hao wa serikali ambao wako katika mstari wa mbele kukabiliana na uhalifu. Kevin Mutai yuko hapa na uketo wa taarifa hiyo.
Wakazi hawa kutoka eneo la Pura, kaunti ya Samburu, wamejawa na hamaki wakipiga kelele kuhusu mauaji ya aliyekuwa chifu eneo hilo Perari Lekerieri. Inasemekana wahalifu waliokuwa na bunduki walimfumania mwenda zake leo alfajiri na kumpiga risasi.
Msee anatoka kwake asubuhi kwenda kujisaidia, anapigwa risasi. Na hii maaskari wako na kila kitu ya kufanya na wanalala hapo tu the whole day.
Serikali nataka nani akufe ndio usikie malio yetu. Nani akufe? Mtu yuko na mabawa, kwa sababu sisi watu tumeisha, watoto, kina mama, wazee.
Hapa moshari hii imekuwa makazi yetu. Ndani ya moshari hii siku ya leo kuna watu watatu ndani hapa kati ya wiki moja. Kwa hospitali hapa tuna watu wanne wamelala vitandani, na bado tunasema tuko na serikali.
Wenyeji sasa wameingiwa na hofu, kwani huenda ni marejeo ya wizi wa mifugo katika eneo hilo.
Maadui wanatuvamia kila siku wa mashamba yetu. Next week tuko tena na exams ya watoto. Kuna wanafunzi wetu wanafanya mtihani. Hiyo shule sahii ya Pura hakuna mtoto. Tunataka watu hakikishie tuko na usalama. Tunataka amani. Amani imekataa kuwa. Tunataka leo amani.
Katika tukio linalokurubiana na hilo, chifu wa eneo la Chepilat huko Baringo pia aliuawa na wahalifu waliovamia eneo la Ngaratuko na kuiba mifugo. Ni kifo cha kutatanisha akiwa mtu wa pili kuuawa na majangili ndani ya muda wa wiki moja, na serikali imetoa tamko.
We are going to deal with these criminals. We are going to deal with anybody who is causing insecurity in this region. We don't want North Rift to continue being branded that is an insecurity area, that it is a disturbed area. Hatuwezi kubali.
Ikumbukwe hadi sasa hatma ya machifu watano waliotekwa nyara na wanamgambo wa Al-Shabaab huko Wargadud, kaunti ya Mandera haijabainika, licha ya Rais Ruto aliyezuru eneo hilo kusema serikali itaingilia kati na kuwakomboa.
I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe.
Gani kwa usalama wa machifu? Kevin Mutai, NTV.
Asante Kevin, twasema.